Mtazamaji, wakazi wa Gatanga wanalilia uharibifu wa mazingira unaotokana na shughuli za kampuni moja ya ujenzi ambayo inavunja mawe katika timbo moja iliyo karibu na makazi yao. Kampuni hiyo inasemekana kutumia vilipuzi kulipua mawe ambayo hutoa kelele pamoja na vumbi na pia moshi ambao huwa unafika hadi katika mashamba ya mimea ya wakazi hao.
Hawa vijana wadogo hivi.
Sasa
Rĩrĩa nĩrĩo bathũka, ngwĩciria aroria rĩrĩa.
Kijana acheze, kijana ako sawa huyo.
Tunashangaa sana kuona venye kulifanywa na watu wenye walifanya walienda. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Na hata wakuje tuzungumza hakuna, wote walienda. Angalia kwenye tunatoanga vitu ya kukula hakuna. Ukiangalia tena juu, hasara iko mingi sana kwa hii nini area yetu. Kwa hivyo serikali ingilie hii maneno, hapana, hatutaki. Yala upewa pale pengine kufanya hii tabia mbaya.
Huku wameacha mashimo kakola yenye walikuwa napiga hapa juzi juzi yenye hawako bro out, imewachwa mashimo kubwa sana, iko na 15 foot, na kuna nyumba ingine imebomolewa mlango, ingine iko na crack. Kuna mzee mwingine aliokolewa hapo na nini, ni Mungu tu juu alienda kwa haja kabla aingie kwa bafu, mawe ikaenda kwa bafu. Sasa tunasema serikali tusaidie hizo mashimo zizikwe ama waandike watu wa kukaa huku tu.
Naam, mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya Gatanga kuhusiana na timbo la mawe, naomba kutamatisha awamu ya kwanza katika ile hali ya kuleta mihemko ya msimu wa sherehe. Tumekuandalia makala mbalimbali ambayo atakuwa anakujia katika hichi kipindi. Dakika 30 za kwanza nakupa habari, alafu makala yanakujia ya madhila ya uaminifu kutoka sasa hadi saa 6. Tena nitarudi tena kwa kipindi chengine cha Leo Mashinani, taarifa mwendo wa saa 6 ikigonga ndipo. Na kuacha kwa sasa ndo tamati hiyo, lakini nakuomba mtazamaji usitoke, usichoke, usibwete, tulia hapo hapo hadi nirudi na taarifa zaidi. Mimi naitwa Lofty Matambo.